Mom? You know, I think this is gonna need new hinges.
Your sister broke it.
Are you sure it wasn't you?
Bwana, just fix it.
Aha, so it was you.
Tengeneza.
You guys keep breaking stuff in this house. Mom, let me tell you something. Dad called, and he's very sick.
John, I told you, I don't want to hear anything about him. Nimekwambia mara nyingi. Kwa nini unisikii? Kwa nini unielewi?
Kin Mama, I have to go to Tanzania. It's been 20 years.
John, I don't want to know about this. Sitaki kujua kabisa. You're not going anywhere.
Lakini Mama. Mom, you know I respect you so much. And I have done everything a son is supposed to do for his mother. Mom, natumika 2 jobs just to make sure everything's good here and home. But I have to go to Tanzania. And you know, I cannot go without your blessing, Mom. I cannot. Mom, I know my dad has hurt you so bad. Najua. Ila, he's still my father. And right now he's very sick. If anything happens to him, and I know that I can help, and I don't even get the chance to go and spend time with him, Mom, I cannot live with it. I cannot.
Najisikia uchungu sana kukuona mwanangu wa pekee ukipotea baba. Sababu tu umekuwa karibu sana na baba yako. Ila kitu kikubwa ninachotaka ujue, tabia mbaya haina faida katika maisha. Naomba uachane nayo. Hebu jaribu kumwangalia baba yako, amefika wapi na tabia yake. Kila siku anawakimbia polisi na kujificha. Mwanangu, labda nikuulize swali. Hivi unajua kwa nini baba yako ameacha kazi ya ubaharia? Baba yako ni baharia mwenye vyeti vya juu sana na ni makini sana, lakini tabia yake hii ya wizi ni tatizo kubwa kwake. Sasa hivi baba umekuwa, inatakiwa kabisa nikuweke wazi. Kwanza kabisa, baba yako alifukuzwa kazi kwa tabia hii ya wizi. Aliweza kuiba hadi ndani ya meli aliyokuwa ameajiriwa. Mwenye meli au kiongozi wa hiyo meli alimfukuza kazi huko huko Australia, na ndio alibaki kule. Wakati ule ulikuwa mdogo sana mwanangu, na maisha yalikuwa magumu sana, kwa sababu mimi nilikuwa mama wa nyumbani tu. Baba alipata mwanamke kule Australia na walianzisha mahusiano, lakini la kusikitisha hakuiacha ile tabia ya wizi, hakuiacha hadi ilimpelekea kuiba kwenye gari la mke wake, na alichukua vifaa kwenye gari la mke wake akaenda kuuza, lakini mke wake alimsamehe. Haikuishi hapo, alienda kwenye sherehe ya baba mkwe, aliiba vyombo ndani ya gari la baba mkwe likamatwa na polisi. Mwana akaitia fedheha sana familia ya mama yake John K. Mama yake na John K alikasirika, alishindwa kabisa kumsamehe, ndipo alipomfukuza. Ndio akarudi hapa baba kutoka Australia kwa aibu tele. Mwanangu, nakwambia haya yote sio kwa nia mbaya baba. Kitu kikubwa nahitaji ubadilike katika nafsi yako. Kataa, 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 kata, kata tabia za baba yako. Unavyoniona hivi mwanangu, nampenda baba yako na ningeweza kukaa naye, lakini hizo tabia siwezi katu kukaa naye, siwezi baba. Ninachokuomba mwanangu Ndita, tafuta kazi na uifanye kwa bidii, utafanikiwa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Asante.
Mwamvua. Unafanya Mwamvua. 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 Fungua, fungua, oya. Sio oya, fungua mlango. Mwamvua, Mwamvua, fungua mlango. Mwamvua. Mwamvua.
Mwamvua huyu nani?
Baby, achana naye huyo chizi tu, hana lolote. Toka bwana.
Au bwana wako?
Hata si bwanangu.
Mwamvua.
Alikuwa ananitaka mwenzangu. Mimi nikamwangalia nikaona mimi nitatembeaje na mtu kama huyo? Mtu mwenyewe mbaya, mchafu kama unavyomuona vile. Mimi nampeleka wapi? Baby, mimi type yangu kama wewe. Eh.
Mama. Mama. Hivi mama. Mama. Mama, hivi muona upumbavu anafanya Mwamvua hapo nje?
Kwani cha ajabu kipi? Naona unanitokea huko na nijira kifua kunitunia tunia, maana yake nini? Nikuogope au? Nakuuliza nikuogope?
Mama, Mwamvua anafanya umalaya hapo nje, sivi kweupe kabisa kila mtu anaona.
We, ishia hapo hapo. Wewe una kitu gani wewe kapuku kama wewe? Nikikwambia utoe kodi ya nyumba utatoa wewe? Una hela wewe? Una hela kumpa Mwamvua? Nakwambia hivi, mwache mwanangu. Aponde maisha, hale raha, adili na wenye pesa, wenye magari, wenye nini. Mimi naishi hapa mjini kwa ajili ya mwanangu. Alafu
Mama, kwa sasa hivi ndio sina thamani, si ndio? Lakini kipindi naita mapochopocho manini mnakula, ilikuwa vizuri kabisa. Lakini this time sina thamani kabisa.
Ilikuwa zamani. Zama zile wizi ulikuwa dili. Sasa hivi kuna dili. Kwa serikali hii wizi kuna dili. Ni wangapi wenzako wamefungwa? Wangapi wameuawa? Hapa mtaani pote wanakufahamu kwamba wewe ni mwizi. Kibaka mzoefu. Hebu tuondolee nuksi asubuhi asubuhi yote hii. Nenda. Nenda shakwambia nenda.
Mama, lakini unajua jinsi gani ambayo nampenda Mwamvua. Inaniuma.
Nakueleza hivi, kama huna shughuli ya kufanya, haya niondokee. Toka! Kuchenjeza kupiga kelele za mwizi. Nitakupiga kelele za mwizi. Nenda huko bwana, usinichanganye. Usiniharibie siku wewe. Haya maisha bwana, unataka kunivurugia mambo yangu. Nenda huko bwana, kwenda. Nitakupiga kelele ya mwizi, nitakuchanjia. Muangalie. Na siku nyingine akija huyu mimi namwagia maji ya moto. Asijaribie mambo yangu. Fani jui mimi. Kaondoka. Akija. Nimeogopa. Yule naye yule. Kibaka yule.
Maua itakuwa. Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango. Maua itakuwa. Maua hawezi kujalisha. Hawafanyia mimi. Fungua mlango. Maua itakuwa. Takuwa maua. Maua itakuwa. Maua itakuwa. Njoo. Watu wanaonyesha mtaani wangu. Unazalisha mtaani wangu. Unazalisha mtaani wangu. Unazalisha mtaani kwangu. Unazalisha mtaani kwangu. Mimi ndio Ndita.
Mwache bwana, mwache, mwache.
Tulia, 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 tulia. Tulia, nisikilize. Nisikilize njoo. Nisikilize. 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 Kimya. Kimya. Maua, unajua jinsi gani nakupenda. Unajua jinsi gani nakupenda. Maua, kama unataka kufanya malaya wako, nisikilize, nisikilize. Usifanye mtaani. Usifanye mtaani watoto wakanijua mimi nani. Maua, usifanye malaya wako mtaani. Takuua. Takuua. Mimi ndio Ndita. Mkubwa wewe. Mimi nitakuua, nimekwambia Maua. Mwambie malaya wako mimi nani, wanajua. Watu wanajua mimi nani, mwambie. Mwambie Ndita ni nani. Sawa, mimi ndio Ndita, huwezi kunizalisha hapa mtaani. Wewe malaya tu. Unatumia habari zako wewe. Wewe. Wewe niangalie vizuri sana Mwamvua. Mwangalie vizuri sana. Mshakula sana zangu na familia yako. Sawa. Acha niongee naye. Nimeshakuelewa mwenzangu.
Karibu sana mwanangu. Karibu baba. Yaani ujio wako farijika sana. Sababu hapa njaa inaniuma, hela ya kula sina. Yaani bora ulifika. Naona sasa nitapata chakula.
Tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa nataka unielekeze jinsi ya kufungua hivi vitasa. Hivi vitasa kwa sasa ipo juu sana. Jana kuna kazi imenishinda kufungua kwa sababu ni kitasa kama hichi. Ukinifundisha jinsi ya kufungua, tumetusua.
Sikiza kwa makini mwanangu Peter. Ndita nilishakukataza mimi. Haya mambo achana nayo. Mambo unayofanya hatakusaidia chochote wala kupeleka popote mwanangu. Kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya sana hiyo. Nishapiga sana ngunju kwenye magari. Lakini hakuna mafanikio. Sawa. Kazi siache baba.
Nimekuja hapa umeniambia ujala. Hivi nadhani pesa chakula ningeitoa wapi? Unajua fika mimi sijasoma. Na hii ndio kazi ambayo inaniingizia mimi kipato. Kumbuka naumwa. Na sina kazi nyingine ya kutoa pesa matibabu zidi ya kazi hapa. Hii ndio kazi ambayo naitegemea. Nani Mazao? Hebu naomba unielewe basi. Nimeshakwambia wacha kwanza niambie. Nielewe basi. Sawa. Nimekuelewa. Ah. Basi siku zote mimi nasema mzee mnakubali sana. Ah. Mimi naomba unifundishe. Kwa leo tu nikafanya kazi ya mwisho.
Nimekwambia hivi, hizi kazi mwanangu achana nayo. Baba. Tafuta kazi nyingine ufanye ya maana. Hii kazi haikufai chochote baba, iache. Kwani unielewi mwanangu? Nita nisemeje mpaka unajua kama jambo silitaki liache.
Baba, naomba kwa leo tu nikafanye kwa ajili ya kutafuta pesa ya matibabu yako.
Mwanangu Ndita, kama tatizo ni kwa sababu ya kutafuta pesa za kunitibia mimi, hilo swala mwanangu limekwisha. Kwa sababu kesho gari ya mshahara inaingia hapa. Eh? Mdogo wako toka Australia kesho anakuja. Kwa hiyo kija lazima atakuja na lundo. Kwa sababu mimi naona sina wasiwasi. Atanitibia tu. Sawa.
Hivi John anakuja?
Kwa hiyo ina maana umesahau.
Eh? Kwa hiyo hutaki kunifundisha kwa sababu John anakuja. Si unifundishe nijue jinsi ya kufungua hivi nifanye kazi kwa leo tu. Umesema shilingi ngapi?
30,000.
John, nipatie pesa.
Sina pesa.
Unasema una pesa? Okay, fine. Shilingi ngapi umesema?
30,000.
Sogea. Hivi John, una akili timamu kweli wewe? Umekuja Tanzania umeambiwa kabisa baba anaumwa, anahitaji pesa. Hapa taxi tu imekushinda kulipa. Hivi utaweza kumhudumia baba wewe? Utaweza kumtibia baba wewe? Sina kuuliza wewe. Umetoka zako Ulaya huko, umekaa huko Australia, umekuja hapa Bongo, unakuja mibegi kibao tu hapa. Unategemea sisi tunataka mibegi? Sisi hapa tunataka pesa. Sasa kulikuwa na umuhimu gani wewe kuja hapa Tanzania? Sina kuuliza wewe.
Mimi nimekuja.
Eh! Mwangalie mfupi kama milikimo. Hivi una akili timamu kweli wewe? Sisi hatutaki story huko, tunataka pesa. Story zako peleka huko. Sasa ndio sisi tunahitaji nguo. Sisi hatuhitaji nguo za kuvaa. Sikiliza, mibegi yako hii utabeba mwenyewe mpaka huko. Ulizia kwa kina Kuga wapi? Ulizia kwa kina Ndita, ulizia kwa mzee Kuga, utafika nyumbani. Hii mizigo utabeba mwenyewe. Mtu ambaye hana hela kwetu hana thamani. Mbwa wewe. Umevaa mingo meupe kama sanda. Kidogo kama Msumabele. Unajua unakuja Ulaya Ulaya. Sasa bora tuende kufanya kazi na sisi. Yaani baba mimi yaani mtu ana hela hata Ulaya. Oh, zigo la nini sasa? Zigo la nini? Sio shimo la hela. Sio. Shaambiaga mzee. Tunaingia mispendi. Nataka mchukue mwanao wako nje.
Ndita, unajua mimi ni baba yako. Unapozungumza na mimi uso wako hebu ukunjue mwanangu. Haya, kulikoni tena wewe ndugu yako?
Mwanao amekuja. Hata pesa ya taxi mshinda kulipa. Hana chochote. Mabegi yamebeba mengi mengi, utazama mchezo basketball. Sasa magita mbegi begi ya nini? Mtu atakuja kufungua bendi? Alafu mwambie mwanao, hatuna shida ya nguo kwa sababu amekuja na mabegi mengi sana.
Ingia ndani huko.
Mzigo wako. Funga mlango.
Shikamoo baba.
Maraba mwanangu.
Nimefurahi sana kuwaona. Nimefurahi sana kuona my brother. Sio tu tunaongea kwenye WhatsApp and tunatumiana mafoto. This is beautiful. This is good.
Joni, hayo yote sisi tunajua. Mimi nataka nikuulize swali moja. Umekuja toka Australia na unajua kwamba kabisa baba yako ni anaumwa. Je, umekuja na pesa za matibabu kuhusu mimi kunitibia? I need money for medicine.
Baba, unatumia nguvu nyingi sana kwa mwanao. Nilishakwambia toka mwanzo mtoto hana pesa. Pesa hana. Amekuja na mabegi yake, amekuja na gita. Mimi nahisi Australia mziki umemshinda. Amekuja kutoka Bongo. Na hapa Bongo kuna vichwa hivi. Kuna vigogo hawa wawili. Kuna King Kiba, kuna Mondi. Wewe unahisi atatoboa?
Ndita, hili sio swali lako. Swali hili mwache mwenyewe alijibu John. Wewe alikuhusu.
Baba, mimi nimekuja kuwaona.
Eh?
Ila pesa sina.
John, nyumba hii hapa, kama huna pesa hapa hapa kufai uondoke. I need money for medicine. Without money, don't stay here. Get away! I don't like you.
Lakini wewe ni babangu.
No! Nimesema toka. Nimesikia? Na sitaki, nimekwambia ondoka. Una faida gani sasa? Umekuja huna pesa, huna lolote, miaka chungu nzima uko nje huko. Mimi ninaumwa, sina na matibabu, afu unafanya ufanye nini hapa? Ondoka. John, nikwambia ondoka.
Ndio nimeshakwambia mzee wangu. Nishakwambia kabisa sitaki lawama. Wewe ndio mwenyewe umemfukuza. Wewe si umemfukuza? Mtoto watu ametoka Ulaya, amekuja hapa Bongo, mitaa ya Tandale yote haijui. Unamfukuza unategemea ataenda wapi? Akipata matatizo yoyote usinihusishe.
Aha. Leo nalaumu eh. Wewe si ndio umeshauri? Wewe tu mmoja kaniambia tumfukuze, leo nalaumu mimi. Ili usilaumu letu mimi na wewe.
Mzee, kila ninachokwambia unakifuata. Tuseme wewe ni bendera, nikupeka hivi unaenda, nikupeka hivi unaenda. Huna misimamo kabisa.
Hey. Wakati wewe ndo tumekaa pamoja tukakubaliana, leo hii unanikana mimi. Kumbe nawe hamnazo na vile vile. Wewe hamnazo eh?
Naongea maneno hayo leo, si ndio?
Sasa.
Sikiliza, wewe ni mwanao. Tafuta jinsi gani utafanya, lakini usinilaumu. Kwa hiyo umeamuaje?
Sio nimeamuaje?
Unatakaje?
Mimi namtaka mwanangu. Ndita leo ndio nataka Ndita. Sasa yuko wapi mwanangu?
Silaumiane.
Sasa tusilaumiane. Mtoto wangu yuko wapi sasa?
Mimi sipendi lawama mzee. Sawa. Sipendi lawama.
Sio pesa ya mtoto kwa mwanangu. Mwanangu yuko wapi?
Wewe sema tunaanzia wapi? Sitaki kusikia mwanao.
Yaani popote pale kitaka mwanangu apatikane. Twende bwana. Ndita.
Yeah, ndio. Sumu mtu sumu mtu.
Sasa tuanzie hapa. Tuanzie hapa. Mbona mwambie mfukuze sasa mpaka mpaka.
Ya pesa sana wa nini?
Kwani pesa hata kama ana pesa mtoto wangu mimi. Sasa kuna binadamu mtoto nao. Yule mdogo wako.
Unachosha mtaani.
Maji, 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 maji. Miogo kwa maji, biskuti kwa maji, hata mikate kwa maji, maji ya kunywa, maji baridi, maji, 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 maji.
Hey, water.
Unasemaje? Kuna 500, ya 700, ya 1000, maji baridi kabisa. Hayana shaka, maji safi kabisa haya.
Sasa bwana mdogo, ungenipa kwanza pesa yangu mimi nikaendelea na biashara.
Subiri kidogo.
Nisubiri mpaka saa ngapi bwana? Mimi najiingizia riziki kutoka na kutembea.
Why you not patient?
Fashion, fashion. Kwa unajifanya unajua sana kizungu sio? Na mimi nakijua, usio nauza maji hapa. Ngoja nikumbuke kwanza. Yeah, money, money. Take money.
Mzee, kuwa na subira vipi? Subiri kidogo nitakupa.
Ah, no, no. Yeah. Sasa tusubiri mpaka saa ngapi? Kwamba wewe unajifanya hamnazo sasa hivi, si ndio? Unajifanya hamnazo? Eh? Nitakufanyia kitu hapa utakwenda kunihadisia huko unakokwenda huko. Naona huko na mizigo hapa. Nataka hela yangu.
Si nikwambia subiri.
Nitasubiri mpaka saa ngapi hapa? Kwa hiyo unajifanya hamnazo sio? Kama hamnazo mimi hamnazo zaidi baba. Sasa ngoja safari hii nikuonyeshe kwa mimi ndio hamnazo. Mbavu.
Tunapeleka begi yangu wapi?
Sasa zamu yako wewe kunifuata mimi huko unakokwenda.
Wewe mzee, leta begi yangu bwana.
Baba, utakuja tu. Mimi muuni wa mjini hapa. Usifanye masiara.
Sasa unapeleka wapi wewe?
Nakwenda nayo.
Ah. Wewe mzee, wewe mzee. Wewe mzee.
Unasemaje? Unasemaje? Sema sana nikusikie. Unasema nini?
Kama pesa ni tatizo basi nisikilize.
Wewe una pesa, una pesa mwisho una pesa pale. Sikiza nikwambie bwana mdogo. Mimi ni msela. Tena msela kweli. Usione umri una ndevu nyewe unafikiri mimi bwege. Mimi sio bwege. Sasa nakupeleka kwa wanangu kule, ukaongea nao wewe.
Sasa hapa ni
Mimi wewe si size yangu mimi wewe.
wewe hapo basi unanipeleka wapi wewe?
Eh? Utakwenda kuona nakupeleka. Lakini hela wewe huna.
Mimi siwezi kupita hapo.
Utapita kokote kule.
Ah, mimi nataka peke yangu bwana.
No, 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 no. Huwezi kuchukua begi. Nikusema Kiingereza sasa hivi. Huwezi kuchukua begi hili. Ili begi ni la kwangu na kwenda nalo mpaka utoe pesa, lakini twende kuongea na wasela wangu, vijana wangu, watoto wanaokamilika, magango yao. Hao ndio tuongea nao wewe. Sio mimi. Mimi sio saizi yako. Mimi naweza kukufinyanga kama udongo wa finyanga mimi. Wewe unanizingua. Unanizingua unipe langu pale. Ah! Pumbavu wewe. Twende, utakwenda huko.
Mkono mtupu, mkono mtupu, mkono mtupu, mkono mtupu, mkono mtupu. Pesa so kila kitu, bali utu ndo kila kitu. Pesa so kila kitu, bali utu ndo kila kitu. Mkono mtupu, mkono mtupu, mkono mtupu, mkono mtupu, mkono mtupu. Pesa so kila kitu, bali
Wewe mzee. Wewe mzee nisikilize. Wewe mzee mbona mkorofi? Wewe mzee.
Hamna cha mzee leo. Ndio utakoma kula vitu vya watu bila kuwa na pesa.
Hebu nisikilize kwanza.
Leo mpaka ukarudishe hela huku na hili begi halali yangu. Pumbavu.
Wewe mzee mbona huna utu wewe mzee?
Hamna cha mtu leo.
Basi nisikilize.
Sio mara ya kwanza mzigo inakuuma.
Hawa dagaa mmenunua.
Kama mipango mzigo unaishia wapi, unajua kama nikipeleka mzigo sasa hivi wapi niishie, wapi nisiende.
Naweza kuvaa. Bwana sijui wale siku zote wazoea bwana.
Acha kushangaa sana bwana mdogo, jiamini.
Mwisho wa siku unaweza kurudi kwa wenye nao mzee.
Jiamini, mimi nakwambia. Mizigo nimechukua mitaa Tabata hapo, mtoto kuna mzee mwanangu
Oi vipi?
Vipi?
kapinduka, mnyama nimeingia pale, nimechukua koba,
Wewe umetoka kukojoa kula kuna kuja kula hapa inahusu bana.
Akamkua kanawa
nimenyanyua.
Ah.
bwana.
Kwa mzigo sikia hapa, au sio?
Oya babu vipi bana?
Afu na maskani hiyo ujue
Oh.
Sio kwangu bwana.
watu napenda kula bure bure tu kama jela. Hapa sio jela bwana.
Tuletee uchafu bana.
Maswali mengi mimi sipendi.
Hapa hospitali lazima utie done. Kama hujatia done siku yake utie mkono humo bwana.
Sipendi maswali mengi.
Tatizo umewazoesha.
Nimeshakupa kazi,
Wazoesha kitu gani bwana?
Ungewakazia hakuna mtu angepangusa hapa.
Oi.
nataka jiwe 50 leo.
Mimi mwenyewe hamna mtu alionioa hapa. Mimi napika kila siku. Oya umenawa wapi babu?
Akausha bwana. Sasa kama kukuchafu sio kwangu mimi bwana.
Maji si haya hapa babu, umenawa wapi?
Kanawa bwana kamkubwa bwana.
Oh, umesikia?
Hata kama basela
Tunapishana kihivo, unachana
Umesikia?
Ustaarabu
uchafu bana.
tunapishana,
Umesikia?
muhimu kama mkubwa lakini.
Babu,
usipelekeshane hivyo.
Umesikia?
Eh? Haya.
Mimi mwenyewe kuna mtu
Hivyo.
Kupelekesha
alionioa hapa.
kwanza yeye atakusubiri
hapa mzigo ndio mzigo
Umesikia eh?
tusubiriani.
Mimi napika kila siku.
unahitaji nipelekee mzigo. Wewe mwenyewe afu
Mimi
Umeshindwa
unakuja
mwenyewe msela
kazi.
kunipelekesha.
kama nyinyi yani.
Umeshindwa kazi mnani?
Sijashindwa kazi ya kuchana.
Kama hujachangia kesho hamna mtu kutia mkono hapa.
Umeshindwa kazi. Umeshindwa kazi mdogo wangu.
Kuna jela, kuna guest. Hiyo mtu uchangia pia tunatia mikono tu.
Huu ndio udhaifu wako sana huu. Kila
Ah bana bana.
Kesho atakuwa mengine.
siku tunapiga maskani kwa udhaifu wako huu. Sikiliza ndugu wangu. Jioni nataka 150, au sio? Eh? Fanya kazi bampa tu bampa baba.
Baridi mwanangu, usizungue.
Kidogo kwa vimbola wewe. Ah, nigga. Masepa ni.
Anakuwa na kijiji.
Mbona mpitia madagaa mzee baba.
Ausha mwenyewe.
Eh, kijana njoo, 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 njoo. Tumefika sasa. Nilikuwa nakuleta kwa masala yangu tumefika.
Sasa hapa ni wapi?
Utapajua baadaye na timu imekamilika.
Hao umekuja na baharia.
Haya, panda, panda huko juu, panda, panda juu. Panda juu. Panda huko juu.
Panda.
Balia kwa. Balia huyu.
Huyu chwara huyu hana habari yoyote. Amekunywa maji yangu alafu eti kumbe hana pesa.
Ha?
Sasa kuleta manga manga wako hapo umeleo umekwisha.
Kwa maana umekuja tu watu mfanyie.
Ah, vijana wangu tusiende haraka. Twende ngazi kwa ngazi. Tutapata solution hapa.
Oi, babu vipi? Ah? Tolobo ya wako hapa. Chakula cha masela kili bure bana. Wewe vipi? Ah?
Babu vipi, watu wametoa donation hapa babu. Eh? Unakula tu.
Sikiza vijana wangu. Tumwachie yale. Akishiba tutajua namna kudili nayo.
Karibu.
Hivi wewe kijana jina lako nani?
John,
John. Na unatokea wapi?
nimetoka Australia, nimekuja kuangalia mzee wangu.
Hapa mwenyeji wako ni nani?
Mzee Kuga.
Ha? Kuga gani huyo?
Wa baharia.
Hey. Si babake Ndita huyo?
Babake Ndita.
Ndio.
Okay.
Hiyo namba hiyo.
Wanabonge ya namba hiyo.
Tena moja imenyooka.
Sasa kitu kimoja. Hebu kuleni kwanza hapa. Ufumbuzi ushapatikana tayari. Tutajua nini cha kufanya. Kuleni kwanza.
Baridi mwana. Kula mwenetu.
Oya.
Mwana kula mwana.
Jembe.
Kula mwana.
Gonga huko nyumbani.
Kwa familia mwana.
Kwa nini lakini tunakuwa tusikilizani? Eh?
Nimechoka na tabia zako.
Sikiliza, mimi nawe nani mwana?
Kisa nini? Kila siku naongea jambo moja hutaki kunielewa kwa nini?
Mimi nawe nani mwanaume?
Wewe ni mwanaume sawa, lakini wewe kwa nini hutaki kujirekebisha na tabia zako? Mimi nimechoka hayo maisha siyawezi.
Haya ndio matatizo ya wanawake wa Uswahilini.
Kama mimi wa Uswahili nitafuta wa Masaki wa Mikocheni ndio hadhi yako. Kwa hiyo niache na maisha yangu.
Kwa hiyo tuendelee kubishana hivi hivi kila siku?
Mpaka utakapojirekebisha tabia yako.
Dia. Dia.
Ah, niache, niache. Niache. Kama gaso huko. Mimi nimechukua sikiliza. Hebu utie mzigo. Una shati kubwa, tia kitu. Una shati kubwa, sawa? Unajua macho watu jana, sawa? Macho watu mengi wengi jana. Angalia watu so huko. Unatembea tembea vipi kama kiboya? Usitembee kiboya bwana. Angalia soko nini?
Sasa naangalia kwa usalama. Ndio kwa hapa tena tutakutana mwana. Sasa tushabatua tuanze tukapata basi.
Sikiza, sikiliza. Unaona biashara ishi hapa.
Dawa hizi hapa.
Wewe vitu vyangu hivi.
Nakwenda kwa mbali. Sikiliza kwa mzigo.
Sasa unajua dawa gani?
Ah, sasa
Babu.
Hata kama zote ukishapagawa ndio mama.
Vipi na mapepe?
Nini?
Maji.
Wewe unataka tena maji haya? Wewe chukua maji hapo kunywa, mpe maji anywe dawa. Siwezi kukupa maji yangu.
Mbona tena nani?
Umeshanizungusha muda wote masaa mawili nilikuwa nimeshauza trip ngapi za maji?
mzee naona maendisha vitu vidogo.
Pumbavu. Ah. Nani?
Tulia vipi na wewe?
Kama mzee kidogo.
Kama ushobokia dundo wewe, usishobokie dundo.
Mimi ndo maisha yangu haya. Eh? Mnaongeza usela hapa ndani.
Ona nafikiri ndio utakuwa
Tulia hela naona hizi.
Pote mbali, pote mbali.
kuuza maji babu.
Ah.
Twende tumpeleke huyu kwa wazazi wake.
Jambo mtoto.
Bugi maisha yake ya ujana.
Acheni kelele hapa. Mnanizingua tu nyewe.
Ndio maana tunapeperusa na maji
Kidogo tunavitolea maji.
Kwa hiyo mnasema mshanigeuka, mko upande wa huyu, si ndio?
Geuka. Yaani unaona kama utafanikiwa biashara.
Sasa maji si hayo mmemshampa tayari?
Sasa unaongea ni kausha basi basi.
Kwendeni hapa.
Kausha.
Mzozo ya nini bana?
Sasa ndio wazee wa feri.
Mara mseme binti kuhusu chakula wakati chakula kila siku chakula mnakula pale. Leo mnaanza kumlaumu binti.
Pale mimi nimesema bure. Si nimesimama wakati nilikuwa napiga chabu naangalia usalama nje ndani. Sasa mwenyewe ningetoka pale.
Ulinikataza hujanikataza?
Haya mambo yashapita, lakini kazi ishapita, ndio fresh into pass
Yako wewe uko unaangalia so kausha tu. Labda kuna mambo mengine. Wewe mna kitu. Isho yote hamna. Hapa. Tulia, hapo achaga shobo, umeelewa vizuri eh? Hizi biashara. Hamna kitu. Kuna moyo wangu. Sikiliza. Hivi sogeza hapa. Sawa. Sogeza mzigo tu hapa.
Sogeza mwenyewe.
Ah, tusibishane.
Sogeza mwenyewe nimekwambia.
Kwa tunabishana, si ndio?
Kila mtu ana nafasi yake.
Mimi so, wewe muoga wewe utawacha nini sasa? Unatokimbia? Toa hiyo hapo mzigo.
Sogeza mimi sogeza. Sogezi. Nimekwambia sogezi.
Kwa tunabishana.
Ikibidi.
Toa mzigo weka hapo.
Mimi
Ah, oya. Hapo sio bwana, mbona
unaelewa? Toa mwenyewe, utoe kwani bado mimi. Wewe vipi?
Afu mzee jao sana.
Mimi mzee ndio, kwani je popote mbali vipi? Unashika hapo ni hao?
Ah. Choka. Wewe vipi?
Ah, mimi nimechoka bwana kwenda kumtafuta mtu ambaye ni nini. Wewe mtu katoka mabara saba huko hakupotea. Eh? Aje kupotea hapa Tanzania inakuingia kile. Mbona huko hakupotea aje kupotea huko?
Hivi unajua nimekaa nimefikiria sisi ni wajinga sana.
Ha?
Kwa sababu gani? Kama tungeligundua ili mapema sana. Kwani tumepata tabu ya kukaa na kuzunguka huko huku mtafuta kule huku. Ila safari yetu imekuwa na neema unajua.
Sasa usiseme sisi ni wajinga. Sema wewe mjinga. Mimi sipo katika kundi lao, sinishirikisha kabisa. Alafu mimi nimefikiria kimeingia akilini. Mimi niendelee kumtafuta huyu mtu. Mtu yeye hana faida na mimi. Hana hata shimia kunipa panado mimi. Sasa wa nini kumtafuta? Tuende tu nyumbani.
Ila mimi nashukuru kwa sababu umelijua hilo mapema. Kwa sababu ningesema mimi ungesema oh huyu namna gani, lakini umeongea wewe mwenyewe vizuri kabisa. Umegundua kuwa mtoto wako ni hasara. Hana faida.
Hana faida tu kule nyumbani tu.
Yeah, ila uzuri matembezi yetu ya leo alikuwa na neema.
Neema gani?
Hujui hao.
Neema gani? Sasa ujinga. Sawa. Mimi mambo sitaki kabisa. Mambo ya mwanamke ya kudhulumiana.
Sasa utatu gani sawa kwa sababu?
Wewe sitaki ndio kama mambo yameshaacha sitaki kabisa mambo sitaki.
Ah, basi kausha. Mbona hilo hujakataa?
Nimekwambia sitaki.
Si mazungumzo ungeacha kataa na ile sasa nyingine.
Nitaka kumesha mimi mambo hayo sitaki. Sasa nimekuwa sitaki sababu ngunjo wa nini? Na peke yako.
Kila pesa ya ngunjo nataka.
Shauri yako, kata mguu, kata mkono, mimi sipo kabisa.
Jamani, nahitaji toilet bana. Tumbo inaniuma.
Babu,
Jikaze wewe mwanaume.
Jamani, hao wasije kawa wale dagaa sio?
Dagaa ndio.
Tumbo iko wapi? Tumbo bana.
Mwesheni kwa masemeni pale. Mwesheni.
Twende choo.
Pale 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 pale. Pale pale.
Dundo.
Sio kizuri huku. Mwesheni pale.
Kashobokea dundo.
Pumbavu. Njaa mwana haramu hata adui yako muombe njaa. Wewe unavamia tu omena watu. Hujui wameungaje, wamevikwa nini? Mwaisheni atajaribia huku njiani. Shens type. Maji yao tumekunywa, unaingia tunakula dagaa za watu.
Twende humo.
Ni wapi sasa?
Humo, izama humo.
Unataka niingie hapo?
Zama ndio humo.
Babu. Wewe mwanaume.
Eh?
Nipeleke sehemu nyingine bana.
Babu, ingia humo humo babu, vipi?
Unaniuma bana.
Wewe zama humo.
Wewe matumbo wewe. Zama humo.
Sasa utaingiaje na mibegi chooni wewe?
Usituletee uzuri bwana.
Wengine wakishuashua bwana.
Yaani blaza yake bonge la jembe lakini mwenye laini.
Kabla tukushikie mizigo yako.
Babu inama hapo, inama.
Pananuka bana, wewe vipi?
Wewe kuna choo kinanukia harufu nzuri babu. Hamna marashi humo.
Au humu na tumbo linatuzingua tu.
Nini tena?
Jikaze.
Ah, twende bwana. Twende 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 kwa baba zako.
Tumbo inaniuma bana, siwezi tembea.
Nini?
Tumbo.
Jitahidi, jitahidi. Sasa kijana una matatizo gani sasa hivi kuguagua kila muda?
Kwa dozi. Huu msala wako mwanangu.
Jamani, tumbo inaniuma, help me.
Oya, nyie sikilizeni masela. Udogo akiendelea hivi, mimi nitawakataa. Tunacheki watu wanavyotuangalia, sio wanaangusha jumba bovu.
Babu, sikiliza mwanangu, au vipi? Huyu hatuwezi kumkataa. Ndita mnamjua, Nzikuga mnamjua.
Itakuwa miausho mimi nakwambia. Ndio maana nimewachukua wote maskani twende tumpeleke kwao, afike salama kwa makufa afike kwao. Wewe unafikia kidondoka hapo sisi tutaleka vipi mwanangu?
Unazingua sasa mwanangu.
Sio kuzingua mwanangu.
Sasa hata kama kwenda kumnunulia dawa, nitajua utamnunulia dawa gani huyu mtu?
Wewe nenda pharmacy wana. Pharmacy waambie tu mtu anaumwa tumbo la kuharisha atakupa dawa.
Tatizo tena.
Ali, hebu changamka baba ukalete dawa. Lakini wewe umechukua maji yangu haya. Hujanilipa.
Babu naye kausha naye bwana vitu hivi.
Ah, no, nitakuzingua hapa. Mimi sitaki kupuuzi, mpe hela, mpe hela.
Basi kausha. Poa poa bali.
Na nitakutia kwenye grupu hili hapa.
Ali. Sikiliza mwanangu. Mimi nakupa hela. Unanunua dawa, chenji yangu unaniletea. Haya maji mimi silipi. Ushaelewa bwana?
Itategemea na thamani ya dawa.
Babu vipi babu? Ude mkapika chakula chenyewe kibovu babu. Si kati ya nini leo mimi nashangaa mshikaji wangu.
Oi, vipi? Wale dagaa wa jana, lakini mbona anaumwa tumbo peke yake bwana? Ah.
Ah, hiyo miausho hiyo bwana.
Oh, vipi babu bwana?
Mtoto laini wakavamia wakavaba.
Babu hii hatari ujue. Lazima tumpeleke kwa mzee Kuga huyo. Nyewe ndita mnamjua wenyewe.
Kwa hiyo basi jamani tuwahi tuendelee hadi nyingine. Tangu swala ni hili tu muda wote mimi leo hata sijauza maji.
Hamna bwana baba, miausho bwana.
Ah.
Mzee wangu naona maji anapungua juu. Ukishika unakunywa.
Sasa kufanya mambo yetu.
Yaani bonge la mwanamuziki. Sema ukifika huko tunge nyimbo sasa nikifika bongo ni kwa tumbo.
Nimekuja Bongoland, nimekuja Bongoland.
Najua umevaba.
Oya oya oya, dawa hizi hapa.
Wewe chenji yangu hizi.
Sasa unajua dawa gani?
Ah, sasa
Babu.
Hata kameza zote ukishapagawa ujue mama.
Nini?
Maji.
Wewe unataka tena maji haya? Wewe chukua maji hapo kunywa, mpe maji yenyewe dawa. Siwezi kukupa maji yangu. Umeshanizungusha muda wote huu masaa mawili nilikuwa nimeshauza trip ngapi za maji?
mzee nao unamaindisha vitu vidogo.
Pumbavu. Nani? Nani kitu kidogo? Mimi ndo maisha yangu haya. Eh? Mnaongeza usela hapa ndani.
Wewe unafikiri ndio utafanikiwa kwa
Basi twendeni,
Pote mbali, pote mbali.
kuuza maji babu?
twendeni, twendeni.
Ah. Twende tumpeleke huyu kwa wazazi wake huko.
Wewe kisha bugi maisha yake ya ujana tuna finali leo.
Acheni kelele hapa. Mnanizingua tu wenyewe.
Na ndio maana peperusa peperusa na maji yake.
Vitu vidogo tunavitolea maji.
Kwa hiyo mnasema mshanigeuka, mko upande wa huyu, si ndio?
Sio tumekugeuka.
Eh.
Yaani unaona kama utafanikiwa biashara hiyo.
Sasa maji si hayo mmeshampa tayari?
Sasa mzee wanathamini
Ah.
Sasa unaongea ni kausha basi babu.
maji yako liko uhai wa mtu.
Kwendeni hapa.
Mizozo ya nini bwana?
Kausha basi.
Sasa ndio wazee wafeli. Na maji hata maji ya.
Mara mseme binti kuhusu chakula wakati chakula kila siku chakula mnakula pale.
Basi tembea, basi tembea.
Leo mnaanza kumlaumu binti.
Kono mtupu, kono mtupu, kono mtupu, kono mtupu, kono mtupu. Pesa so kila kitu, bali utu ndo kila kitu. Pesa so kila kitu.
Taratibu. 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 Vizuri. Ah. Vipi?
Nasikia maumivu makali sana. Yaani hapa tena.
Pole baba.
Asante.
So, tunafanyaje?
Hapa tena siwezi kutembea.
Ano naelekea hapa mtaa. Hapa. Hebu subiri kidogo nitakupigia. Subiri. Kuga mtu mbaya sana, kimaster. Yaani ukikuona tu mageti yote yanabaki wazi. Upo.
Bonge. Mambo gani mwanangu? Mambo ya zamani bonge, mimi sasa nishakuwa mtu mzima ambaye nishaacha muda mrefu. Unaposema sema jamii itaelewaje raia, itaelewaje raia?
Yaani wazee wenzio wote shakufa, sio kina mzee nani, sio wote shapotea.
Hebu acha bwana bonge. Hebu mambo tu mambo mengi. Hebu ajali afya yangu bwana. Angalia na sasa hivi mimi ninaumwa bwana. Mambo haya nishaacha mimi jamani. Kwa nini lakini mnaelewa bonge?
Kwanza serikali kudai pesa yake vipi?
Oya bwana.
Eh?
Sasa vipi afya mambo yasema mambo ya serikali ni risasi unajua mimi risasi nishaitoa risasi. Nishaitoa mwenyewe muda mrefu.
Mzee wa matukio, eh?
Sasa hivi niko fresh. Umeona bwana. Afu mambo hizi sasa hivi nishaacha. Mambo gani niambie bwana hayo? Mimi mbona sikwambii mambo yako, angalia mkono, mguu, mbona sisemi kwamba tukio gani? Hebu basi nikaushie mwanangu mambo ya zamani.
Mimi nishachana nayo hayo. Mimi nishachana nayo sasa hivi, mimi shachana nayo kabisa sasa hivi ya mambo hayo.
Mimi Kuga huyu sio yule wa zamani. Kuga mkubwa sasa hivi Kuga mstaarabu.
Vipi hapo unasubiri?
Hapa nimekutana namtafuta mwanangu. Mpaka sasa sijamuona. Sasa hapa nimechoka, ubavu unaniuma. Sasa hapa dogo dogo hapa nataka mbele hapa tukatafuta usafiri kurudi nyumbani.
Mimi toka nimeachana mambo naendesha bajaji. Basi ngoja nichukue safari yangu nikupeleke.
Nani mimi?
Ndio.
Mimi sipandi bajaji yako hata siku moja. Mimi nakujua vizuri wewe bonge, labda usio kujua. Wewe nakujua vizuri toka zamani. Angalia mkono, mguu haupo kwa sababu ya mambo yako yale yale. Wewe ulikuwa mwizi, jambazi, hatari wa kutisha. Mimi nakujua vizuri. Usije ukajifanya paka mkubwa, unakuwa tumevaa tasubiri dagaa unakamata panya ya mwisho. Mimi sipandi bajaji yako hata siku moja mimi. Wewe nitembee kwa mguu.
Sio serikali ya sasa. Mimi nishaacha. Sasa hivi ni dereva ambaye naaminika. Toka nimeachana na mambo hayo naendesha bajaji. Kwa maisha yangu yote naendesha kwa bajaji tu.
Kwa lazima kupanda bajaji yako sitaki.
Hey, sikizeni. Nimesikia mazungumzo yenu yote. Bwana Bonge Bonge, kachukua usafiri atapanda. Mimi mwenyewe nishachoka kumburuza toka nikomtoa kwa inatosha. Kachukua usafiri tumpakie.
Mimi sipandi.
Atapanda. Wewe nenda.
Sipandi nakwambia.
Bonge sikize mimi, wewe kachukua bajaji atapanda.
Mimi nitasema
Wewe nenda.
utapata peke yako.
Utaona, sina kuja. Mimi sitachoka kuburuza nikutoa kote huko.
Sipandi. Mimi sipandi, nimekwambia ndita sipandi. Alafu ndita size kwa makini. Nimekwambia wizi haufai, hauna maana yote. Unamwona bonge bonge alikuwa na miguu yake na mikono yake kakaa tole kwa sababu ya wizi. Sasa hivi anaendesha bajaji. Na wewe mwanangu, tafuta kazi nyingine ufanye, wizi hakufai. Mimi nimekwambia unielewe. Umeona kwa vitendo yule bonge yule. Mkono hana, mguu hana kwa sababu ya wizi. Acha.
Taratibu, sawa. Sawa. Sasa hivi cha kwanza kule vidonge vyako sawa.
Ah, kuga. Haya bwana.
Kwa nini mbona vipi hapo?
Fresh.
Oya. John. Oya, vipi hapo?
Poa.
Na nini hapo?
Poa, nakuwa.
Mbona hivi?
Ah, fresh tu.
Fresh.
Jamani, kulikoni tena?
Sielewi.
Salama tu, lakini tumekuja na huyu kijana wenu. Amekuta njiani huko akachukua maji akanywa, mengine akajimwagia, si alikuwa na joto sana, lakini kumbe hakuwa na sentana kunilipa. Ya, nikamchukua nikampeka geto kwa masela hawa. Kavamia ugali kaula. Kutoka hapo kaanza kuugua tumbo, ibidi mpaka tumnunulie dawa. Sasa tunaomba marejesho ya hizo fedha moja kwa moja ili tumwachieni muendelee naye mtoto wenu.
Kwani dozi siku hizi unafanya kazi za kuuza maji?
Ndio nauza, wanafanya biashara maji.
Kuanzia lini?
Ah, kitambo. Kwa nini cha ajabu? Mimi kuuza maji ni cha ajabu.
Ah, sasa dozi mimi umekuja nyumbani kwangu ndio maana nakuuliza. Kwa sababu nakufahamu nashangaa leo unauza maji kulikoni?
Sawa, basi mimi nauza maji sasa. Kwa hiyo tulikuwa naomba marejesho ya hizo fedha ambazo zimetumika na huyu mtoto wenu.
Basi sawa, tumekuelewa mzee Dozi. Sikiliza, ni hivi. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi na mdai mdogo?
Ukipiga jumla yote hela yote kama 15,000 hivi.
15,000 maji tu, kunywa maji.
Ah, ni maji, chakula kule, dawa yake matibabu alikuwa anaumwa, yote tumegharamia.
Kwa ndugu yangu mimi namchaji kila kitu.
Ha?
Sikiliza.
Ha.
Sitaki maongezi mengi.
Ndio.
Utachokichukua ndo hicho hicho. Sawa. 5,000 hapa inakutosha.
Ah, lakini Tito, kwa nini nakuwa namna hiyo kaka? Eh?
Dozi.
Hao wasela wanataka pesa zao.
Dozi, tusiongee sana. Unanijua vizuri na kuheshimu, tuendelee kuheshimiana.
Mzee Ndita kuna ugali na usiku ujue.
Wewe nyamaza bwana.
Oh, nimekuelewa.
Napoongea sipendi kelele. Sawa eh?
Yaishe yaishe.
Basi kausha bwana Ndita bana, kausha.
Wewe usinizoee, mimi kavu. Mwize Mbulu ananijua mimi nani.
Poa, nikaushie bro.
Vipi?
Hivyo lakini.
Nimekuelewa.
Taondoka na makofi sasa hivi hapa. Dozi, nitakuzingua.
Yeah. Yamekwisha.
Sio watu wanataka utekelea watu wadogo sawa, afu watoto wajuzi sana nyinyi.
Oya, acheni kelele jamani.
Afu nyote wajuzi, afu nyote wadogo sana, msiongeongee sana.
Hawa watu wangu mimi tumeshaelewana tena, tunaenda kumaliza huko nyumbani, haina matatizo.
Hao watoto hapo ajabu ajabu unatoa wapi watoto wewe?
Yeah.
Sitaki maelezo mengi, maelezo mengi.
Ah, kijana, chunga sana. Hapana kucheza na maisha ya watu.
Sema nini Ndita? Hivi kusubiri vitasa mwanangu.
Hapana kucheza biashara zako kama mdogo namna hii.
Tulia basi kwa mbona ninachua watu mengi mshikaji wangu. Tutaongea namba yako nao nitakupigia sawa?
Poa.
Au afu toa maboya wako msitaki kuwaona hapa. Kwanjazia bidhaa wako ajabu. Leta tu ajabu.
Wewe boya. Wewe boya ingia ndani.
Ya, inatosha, inatosha. Inatosha wanangu.
Sema nini dozi?
Peke yake pesa hii.
Sawa, wewe boya ingia ndani.
Oya, sikiliza mwanangu.
Ipasue sasa tuende kwa tukapiga hesabu huko.
Sasa hesabu vipi bwana wewe kata ni lako la maji.
Najua, lakini sio hapa hapa tuko hapa
Ni maskani tu pale kunywa maji yote ile jeta lile babu. Kata yako angalia.
Sawa na kanipa hela nyingi, hakuna hela nyingi, lakini haina matatizo. Twendeni jamaa, twendeni. Sawa, tupeane sawa, twendeni. Lakini tutagawana, haina matatizo.
Ndio, nyau hapo kila mtu
Twendeni.
Sasa uchenjishe
aishie.
Bado tukae kwa jamaa mpaka sasa jamani.
Babu wewe umemsakizia kanywa maji kibao kama lejeta ule lejeta mpaka
Tutazinguana hapa. Lakini tuna geti yetu ya wasela kule, twendeni kule.
Sikia, hela ipasuliwe, kila mtu afuna chake.
Kila mtu afena chake babu, usiingia tuende aturudi kule bwana.
Sasa chenchi utatoa wapi mzee baba mpaka aende dukani?
Nitatoa che ya moja hiyo.
Hela nazo mzee anakaza tu.
Sasa si mpaka aende dukani si 5,000 kamili hiyo.
Ya. Alafu sikizeni niwaambie. Hela yenyewe kanipa ndogo lakini tutagawana hivyo msio na wasiwasi.
Sikiliza
Sawa dozi hela unayo hela zako zile.
mzee, acha ukoloni.
Sasa mnataka sasa tushikiane hapa?
Acha ukoloni.
Acha michongo hiyo bwana.
Eh?
Achana nao usimkunje
Tushikiane. Wewe mimi si
Acha ukoloni mzee.
ni mmoja anaelewa bwana.
mdogo. Hebu ondoa ondoa mkono wako hapa.
Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi?
Baba, hebu njoo. Njoo mzee wangu. Ah, mimi ndio ananichanganya kabisa John. Yaani John ananichanganya, ananivuruga kabisa. Ananivuruga sielewi chochote. Hivi baba, hivi unajua huyu John tukiwa naye hapa siku za mbeleni atatusumbua sana. John akiendelea kukaa hapa lazima atatuletea matatizo makubwa sana. Kifupi, John ni kimeo. Tena kimeo original.
Lakini baba na kaka.
Nyamaza. Unataka kutuambia nini? Eh? Hivi una lipi la kutuambia mimi na baba? John, nini cha kutuambia?
Sasa mbona hamtaki kunisikiliza? Eh? Tangu nafika hapa nyie tu ndo mnaongea. Nisikilize.
Ulisikilizwa kwa vipi? Lipi mpaka tukusikiliza la maana tutakayozungumza? Hivi wewe kweli mwanangu John, Australia umekuja hapa Tanzania na unajua kabisa baba yako mimi naumwa mgonjwa mwanangu. Umeshindwa kuja hata na shilingi 100 tu 100 kunipa kuna Panadol ya kumsaidia baba yako. Alafu nikusikilize kwa lipi?
Sasa kuja kuangalia ni vibaya.
Kwa hiyo nipe passport yako.
Hilo ndo la msingi.
Naomba nipe passport yako.
Si umpe, unabishana baba.
Unaona sasa? Hii ticket going and return. Kumbe unatuumiza vichwa sisi, utakula nini? Kumbe wewe una tiketi going and return.
Baba John.
Sasa hii tiketi hii si bora ile pesa ungenitumia mimi. Sasa basi, kwa taarifa yako, leo hapa hulali. Nenda airport uondoke. Usubiri ndege mpaka ifike, na kama hakuna ndege kaombe msaada ubalozini. Shika.
Shika, shika. Ondoka. Pumbavu.
Shilingi ngapi unachukua? Ngoja, kwani shilingi ngapi?
Jamani.
Huyu sikapewa 5,000,
Hebu nasikia
Basi
lakini
huko.
pasue.
alikuwa na hela zake, haina haja kucheka.
Ondoka. Pumbavu mkubwa.
Hebu.
Twende. Toka nje. Pumbavu. Umevaa mtoto mwanao. Toka. Toka nje. Toka. Ondoka pumbavu mkubwa wewe.
Kiminuka, kiminuka.
Mbona kitimamu kweli wewe? Wewe mimi nafanya nini hapa sasa hivi? Nanyi si mngesema mfanye mambo yenu huko.
Niwaambie jamani.
Wewe.
Ishi hapa tu watu.
Ngoja muda hapo, ngoja sikiliza.
Huna haja kutia huruma. Nenda huko kwa mama yako, mimi sikutaki hapa.
Shika begi yako. Pumbavu sana wewe.
Wewe umekaa wewe umekuja hapa umo siku moja tu shanti hasara mimi hapa.
Shika begi yako.
Mara ugali wa watu.
Nizalisha mshikaji wangu. Wewe vipi mpumbavu wewe?
Ungekaa mwezi mzima hapa. Nyumba ingeuza nyumba hii. Hapa Dar es Salaam Tanzania mwanangu.
Haya, hapo wewe.
Utakuja kuolewa. Nenda kwa mama yako. Haya, toka toka toka. Toka toka wewe. Mimi sikutaki hapa. Usinitafutie balaa.
Shika, shika kwenye kaka yako.
Angalia miuni. Wewe ndio umekuja hapa kwa sababu haya.
Utaenda pumbavu.
Haya, ondoka.
Bwana, pesa ya wapi mwanangu?
Bwana, alafu mchana kutwa tunahangaika na 5,000, kumbe jitu lina mamilioni ya pesa. Tazama.
Kwani pesa gani?
Ha?
Pesa gani?
Tumehangaika mchana kutwa na shilingi 5,000, 10,000 si ugali.
Kwani hizi hela hizi sio za kibongo hizi.
Tazama, tazameni ngoma hii. Eh?
Mpunga. Mpunga.
Je, ni mwanangu? Mimi ndo baba yako mwanangu. Kwa hiyo haya ulipita napita, njoo basi tuyazungumze ndani. Njoo mwanangu. Eh? Njoo baba. Unajua baba mimi naumwa na mimi nakutegemea. Njoo babangu.
John, mimi kaka yako, naitwa Ndita. Unajua mingine inaweza katokea katika maisha na tunaweza tukayasolve.
Tusameane kaisha.
John. Kiingereza nilikuwa najua baba ningeongeza.
Wewe unajua tunakuwa.
Nimekubali na kuruhusu ukamwone babako na kakaako, ila tu dunia imeharibika sana mwanangu. Huko unakokwenda, naomba usali umuombe Mungu akulinde na mabaya, na sisi hapa tutaomba Mungu.
Unajua baba, nimekuja kuangalia utu wenu uko wapi. Tulikuwa tunawasaidia sana, ila leo nimeona utu wenu uko wapi. Mnajali pesa sana kuliko utu. Wewe ni babangu. Nitamwambia haya yote mama.
Ongea naye. John.
Johnny.
Asante kwa ukarimu wenu.
Johnny. Mimi babako Johnny, yote tumaliza basi.
John.
Mimi babako Johnny. Hebu rudi baba. Eh? Yote tumalize mwanangu.
John, msikize baba anaongea nini.
Mkono mtupu. Mkono mtupu. Pesa sio kila kitu, bali utu ndo kila kitu. Pesa sio kila kitu, bali utu ndo kila kitu. Katika maisha utafuna ulichokipanda. Tafuta kwa jasho mjini usiwe mdananda. Usilete ujanja ujanja na wizi, mwisho utaishia jela na kifo. Usilete ujanja ujanja na wizi, mwisho utaishia jela na kifo. Yeah. Mkono mtupu. Mkono mtupu.
Utaumiza mzee. Yaani unaumiza bwana, huruma jamani, mambo haya. Utaumiza mzee bwana. Mambo gani unafanya hapo? Utaumiza.
Wewe mzee, na usije ukitupotezea muda.
Hamna baba.
Unakumbuka ulishatafuta sana. Lakini mwisho wa siku sasa Wewe tuko kazini.
mzee.
Unataka kusema nini?
Msikize mzee, msikize.
Bwana huruma jamani. Mimi mambo nimefanya zama sasa hivi nimeacha maana naumwa.
Sikiliza, kesi zako ziko kituoni. Twende kujua kule kule.
Muda Twende, twende,
Peleke bwana.
Taratibu. Angalia bwana. Mambo gani? Sikizeni basi kwanza basi. Sasa wewe ni mtani, angalia kibao bwana.
Ingia. Ingia huko.
Katika maisha utafuna ulichokipanda. Tafuta kwa jasho mjini usiwe mdananda. Usilete ujanja ujanja na wizi, mwisho utaishia jela na kifo. Usilete ujanja ujanja na wizi, mwisho utaishia jela na kifo. Yeah. Mkono mtupu. Mkono mtupu.